Mapambano ya kudai mageuzi yanahitaji umoja. Matukio ya kuuawa, kupotea na kutekwa kwa wananchi. Mwaka 2024 umeshuhudia ongezeko la vitendo vya utekaji, kupoteza watu na hata mauaji ya wananchi wasio na hatia. Visa na takwimu za matukio zaidi ya 150 ya aina hii yamerekodiwa, huku wengi wa wahanga wakiwa ni wanaharakati na wananchi waliokuwa wakidai haki zao. Vitendo vya utekaji, kupotea na mauaji ya raia nchini ambavyo havina majibu hadi leo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kukabiliana na hoja dhidi yake, na hoja dhidi yake imerejea kwenye kuzuia au hoja dhidi yake imekuwa imeshindwa kupata majawabu. Wameshindwa kabisa kuzuia matendo ya utekaji, wameshindwa kujitenga na matendo ya utekaji kwa sababu serikali ya CCM yenyewe haiyapi uzito. Tulimsikia Rais Samia akieleza kwamba hata watu wakiwa wameuawa katika tukio baya kabisa alipouawa ndugu Ali Kibao, akazungumza na waandishi au alizungumza wakati ule wa akirespondi juu ya jambo hili, na akasema lugha ambayo kwa kweli haikuwa lugha nzuri ya kiuongozi, lugha ambayo haikuwa inatoa faraja kwa waliotekwa au waliopoteza ndugu zao na kuleta hofu kwa wanaoteka, ikionyesha kwamba matukio haya ya utekaji na mauaji yapo duniani kote, na kwa hiyo Tanzania na yenyewe yakiwepo si jambo la kushangaza. Na tumeona mpaka leo tangu matukio mengi hayajachukuliwa hatua yoyote. Watuhumiwa wakubwa wa vitendo hivyo ni vyombo vya ulinzi na usalama, hasa idara ya usalama wa taifa. Matamanio ya idara ya usalama wa taifa yalihalalishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kupitisha sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 2023 ambayo inaruhusu idara ya usalama wa taifa kukamata raia. Nilipata kusema huko nyuma wakati nazungumzia jambo hili kwamba muswada uliopitishwa na Bunge na kuruhusu idara ya usalama wa taifa kukamata raia kwa lengo la ama kuwahoji au kuwatesa ni sheria ya utekaji kwa maana ya Kidnapping Act. Sote tunafahamu na nilieleza kwamba jambo hili limeleta athari kubwa katika taifa letu. Kwanza, umegeuza usalama wa raia na mali zao kuwa ni jambo lisilokuwa na dhamana ya jeshi la polisi, lakini ambalo limepewa dhamana ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Sasa hivi jeshi la polisi limefungwa mikono. Limefungwa mikono. Sasa raia anaweza kukamatwa na polisi wasijue amepelekwa wapi, au hata wakijua wasiwe na uwezo wa kutoa taarifa kwa ndugu wa mwathirika wa tukio hilo. Na hii ndio hali tuliokuwa nayo hapa nchini. Sote tunajua kwamba idara ya usalama wa taifa inafanya kazi kwa kificho, askari wake hawafahamiki, na kwa mujibu wa sheria ya usalama wa taifa hata kudisclose kwamba fulani ni askari wa usalama wa taifa ni kosa kisheria. Sasa unaruhusuje mtu huyo ambaye hatakiwi kujulikana aende akakamate raia? Mtu ambaye hana sare, mtu ambaye hana vituo vya kuhifadhia wahalifu ambapo ndugu yako akikamatwa unaweza kwenda kumuona. Na mnafahamu hata ripoti ya Tume ya Haki Jinai ya Jaji Othman Chande ambayo iliundwa na rais ilireveal kwamba moja kati ya mambo yanayopelekea matukio haya ya utekaji ni uwepo wa maabusu bubu nyingi hapa nchini. Maabusu ambazo polisi hawazijui, ni maeneo ambapo Watanzania wanakamatwa, wanakwenda kuteswa au wanakwenda kuuawa na taarifa zao zinakuwa hazipatikani tena. Hili ni jambo ambalo linaikabili nchi yetu, na tumetoa wito kwamba katika nchi yoyote iliyostaarabika jambo hili haliwezi kuwa ni sehemu ya mfumo wa sheria katika siku za maisha ya kawaida ya raia wake. Angalau ingekuwa tupo katika kipindi cha vita au nchi yetu ina matatizo makubwa ya kiusalama ambayo unalazimika kuchukua hatua hizo, lakini kufanya maisha haya ya watu kuwa wanakamatwa na askari ambao hawana sare ni kuruhusu matukio ya utekaji, jambo ambalo limeleta madhara makubwa. Lakini bahati mbaya sana haionekani kama CCM wanastushwa na jambo hili. Sasa hivi orodha ya watu waliopotezwa, waliotekwa na kurudi, waliotekwa na hawajulikani walipo hadi leo, na waliotekwa na kukutwa wameuawa inazidi kuwa ndefu. Baadhi ya matukio yaliyopata kuvuma zaidi ni kama yafuatayo. Tukio la William Herman ambaye alitekwa tarehe 1 Januari mwaka 2024 na askari polisi anayefahamika kwa jina la Sergeant Mageni Musoba aka Majani wa kituo cha polisi Nyakato, ambapo huyu William kwao ni mkazi wa Handeni. Lakini pia tukio jingine ni la David Gaspar Lema ambaye alipotea akiwa njiani Kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam tangu tarehe 6 Aprili 2024 na mpaka sasa hajulikani haliko. Lakini tukio jingine ni la Yonzo Shimbi Dutu ambaye alikamatwa tarehe 2 Machi 2024 na askari polisi wa kituo cha Kwimba Mwanza akiwa na wenzake maeneo ya Bushini Kishapu mkoani Shinyanga. Wenzake waliachiwa ila yeye hajapatikana mpaka leo. Lakini tukio jingine ni la Lilenga Isaya Lilenga ambaye alitekwa tarehe 11 Mei mwaka 2024 maeneo ya Kibirizi mkoani Kigoma na watu wanaodaiwa ni polisi kisha kutokomea naye kusikojulikana. Tukio jingine ni la Simon Nairiam Oroskiria ambaye alitekwa tarehe 26 Julai mwaka 2024 huko mkoani Katavi. Tukio jingine ni la Edgar Mwakalabela aka Sativa ambaye alitekwa tarehe 23 Juni 2024 Dar es Salaam na baadaye kutupwa katika pori la hifadhi ya taifa Katavi. Tukio jingine ni la Abdul Nondo ambaye alitekwa tarehe 1 Disemba 2024. Alitekwa na waliodaiwa kuwa ni askari polisi eneo la Mbezi kituo cha mabasi mkoani Dar es Salaam, na Nondo pamoja na kwamba alipatikana na pamoja na kwamba kulikuwa na ushahidi wa kwamba gari iliyomkamata ilikutwa kwenye kituo cha polisi, lakini mpaka leo hakuna hatua zozote za maana ambazo zimechukuliwa na wala kuelezwa kwamba hatua gani zinachukuliwa dhidi ya wale ambao walimteka Nondo. Lakini liko tukio la Ali Mohamed Kibao ambaye alitekwa eneo la Tegeta Dar es Salaam tarehe 6 Septemba 2024 na watu waliojitambulisha kuwa ni polisi na baadaye kuuawa na kutupwa eneo la Mbweni. Lakini tuna tukio la Deusdedith Soka, Frank Mbise na Jacob Mlai ambao hawa walitekwa na wanaodaiwa kuwa ni polisi tarehe 16 Agosti 2024 na mkoani Dar es Salaam na kutokomea kusikojulikana. Lakini pia liko tukio la Shadrack Chaula aliyetekwa na wanaodaiwa kuwa ni polisi Agosti 2, 2024 mkoani Mbeya na bado hajapatikana mpaka leo. Licha ya matukio yote haya wazi kabisa, jeshi la polisi halijatoa taarifa yoyote ya kina kuhusu matukio haya licha ya rais kutoa maelekezo ya kuchunguzwa. Kimya hiki kinatupa jibu moja tu kati ya haya: huenda jeshi la polisi linamdharau Rais Samia au rais ameuhadaa umma. ACT Wazalendo mara kwa mara tumekuwa tukitoa wito wa uchunguzi wa kina na taarifa ziwekwe hadharani. Pia tumetaka mkuu wa jeshi la polisi IGP na waziri wa mambo ya ndani ambao ndio wana wajibu wa kulinda usalama wa raia na mali zao wajiuzuru au waondolewe katika nafasi zao. Lakini serikali imetia pamba masikioni kiasi cha kuacha mashaka kwa umma kuwa wanahusika na kulinda matukio haya. Nyie mnafahamu kwa kawaida huko nyuma polisi ilikuwa ukitokea matukio ya ujambazi, tuna matukio hapa mengi tumekuwa tukikutana nayo, na polisi walikuwa na lugha kali unawakuta mtaani wakizungumza. Lakini leo ukimsikia kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam akizungumza kuhusiana na matukio ya utekaji na mauaji, hauhisi kwamba hata kama mtekaji ni dhaifu kiasi gani anatetemeka. Unamuona akibeza hoja za watu wanaotaka polisi wachukue hatua, na mara nyingine hata kujaribu kusema kwamba watu wanajiteka wao wenyewe. Haya ni mambo ambayo yamekuwa yakizunguka maisha ya Watanzania mwaka 2024. Lakini jambo jingine kubwa lililotokea mwaka 2024 ni uchafuzi wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Ndugu waandishi wa habari, mwaka 2024 ni mwaka wa kupima dhamira ya kisiasa ya Rais Samia Suluhu Hassan inapokuja swala la uchaguzi. Tulitaka kuona ukweli wa kauli ya 4R kwa maana ya maridhiano, ustahamilivu, mabadiliko na kujenga taifa jipya katika kuimarisha demokrasia au kuendelea kubomoa demokrasia. Chama chetu kilijiandaa kikamilifu kushiriki na kushinda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2024. Lakini CCM wamerejea tena hila, hujuma na mbinu zile zile za mwaka 2019. Hawakutaka uchaguzi. Hii imetuonesha kuwa CCM hawako tayari kushindana. Na tumeeleza wazi kuwa safari hii tulishindana na vyombo vya dola kwa maana ya polisi na idara ya usalama wa taifa. Kuporwa kwa uchaguzi wa 2024 kumetupa taswira halisi ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwa ni mwiba mkali sana na ni mtu asiyeaminika na mtu asiyesema kweli. Tumeshafungua kesi zaidi ya 51 mahakamani katika maeneo mbalimbali nchini kupinga hujuma tulizofanyiwa na wasimamizi wa uchaguzi. Hii ni hatua ya mwanzo tu ya kuanza nayo. Na hivyo tutatumia mbinu zingine kumkabili Rais Samia kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025.
Kwani bila kufanya hivyo au kwa kudhani kwamba kuna maridhiano au maneno ya 4R, tutaingia kwenye hadaa yake na kucheza mchezo wake mchafu ambao unaweza kuliharibu tena au kuiharibu tena nchi yetu. Hatutahadaika tena, tutasimama imara tunapokwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. ACT Wazalendo tunatoa wito kwa vyama makini vya upinzani tukae pamoja na kujadiliana namna bora ya kuikabili CCM. Tunahitaji umoja na mshikamano thabiti wa kuwahakikishia Watanzania kuwa tuko tayari kuwapa matumaini. Na kwenye hili nieleze kwa uwazi kuwa hali iliyopo nchini inatishia sana mustakabali wa taifa letu. Leo unakwenda kuua watu. Juzi tulikuwa na uchaguzi mdogo Tambani. Pale Tambani kuna kitongoji ambapo wagombea wetu wa ACT Wazalendo waliondolewa. Wananchi wakahamasishana wapige kura ya hapana. Kura ya hapana ikashinda. Juzi uchaguzi ukatangazwa kurudiwa. Sasa wale wananchi kwa sababu wenyewe walishinda kwenye kura ya hapana, wakaamini wataweza kusimamia. Pamoja na kwamba tukasema kwa kuwa wananchi wanataka waende, kilichowakuta nadhani watakuwa wanaelewa kwamba kile kinachoendelea ni nini. Kumepelekwa pale kitongoji, polisi wamekwenda zaidi ya gari 8, wamepiga risasi za moto, wamepiga mabomu. Mtendaji wa kijiji amekwenda na furushi la kura, amekwenda maana ilikuwa haliingii kwenye ule mdomo wa kuingizia kura, ikabidi afungue lile boksi lote aamue kuingia. Wananchi walipomuona wakavamia kile kituo, polisi ikabidi wavunje mlango kumuokoa. Na ni kitongoji, uchaguzi wa kitongoji. Kwa ni wazi kwamba CCM imesalimu amri. Najua kwamba itakina wa Tanzania na imeacha jukumu la kuweka viongozi kwa jeshi letu la usalama wa taifa pamoja na jeshi la polisi. Na hii ni mbaya sana kwa sababu mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wawakilishi kwa ujumla ndio wasimamizi wa watendaji. Sasa leo unakwenda kijijini unamweka mwenyekiti kwa kutumia mitutu ya bunduki. Unamweka mwenyekiti kwa kumpa mwalimu au mratibu wa elimu au mtendaji wa kata kura feki akaweke. Kesho akishakuwa mwenyekiti wa kijiji, huyu ndo anageuka bosi wa kumsimamia yule aliyomwibia kura. Yaani fedha za serikali zinapofika kwa ajili ya miradi, maana yake huyu ndo anatakiwa awe ndio jicho la wananchi kuona kwamba fedha zile zinatumika kwa mujibu wa malengo. Matokeo yake ni nini? Vijiji vyote hali ya ufisadi itakuwa mbaya sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua wewe mwenyekiti wa kijiji, wewe mwenyekiti wa mtaa uko hapo kwa sababu uliiba kura na yeye ndo aloziiba zile kura, halafu eti wewe ukageuka kwamba ndio askari wa kumdhibiti yeye asiibe, wakati wewe mwenyewe ni matokeo ya wizi. Kwa maana yake sasa corruption inakwenda kuwa institutionalized katika nchi yetu, kuanzia level ya kijiji, level ya mtaa mpaka serikali kuu. Leo utakuwa na diwani ataibiwa kura, utakuwa na mbunge ataibiwa kura na mkurugenzi. Mkurugenzi ndio custodian wa fedha zote za miradi ambayo serikali inapeleka kwenye halmashauri. Wasimamizi ni madiwani pamoja na mbunge. Mbunge na diwani wameibiwa kura, yani mkurugenzi ameiba kura ili kuwafanya wao wawe madiwani, kuwafanya wao wawe wabunge. Wanawezaje kumsimamia? Kwa hiyo matokeo yake swala hili la nchi yetu inakwenda kuingia kwenye kipindi kigumu sana, na leo tuna tatizo kubwa la ajira, lakini baada ya muda tutashuhudia kwamba nchi haiwezi tena kujiendesha. Tutakuwa na a failed state, na kwa hiyo tunao wajibu na tumeendelea kutoa wito kwamba tuna uhitaji wa sasa vyama vya upinzani kukaa pamoja na kuchukua hatua madhubuti kuunganisha nguvu za wananchi na kukabili hujuma kubwa inayofanywa na walafi wa madaraka, watu ambao wamejihalalishia wizi wa mali ya umma na sasa wanalazimika kutumia majeshi yetu ili kuwafanya wabaki madarakani, wayatumie madaraka kwa maslahi yao binafsi. Eneo jingine ni la kimataifa. Ndugu zangu, nchi yetu ilikuwa kinara kwenye kupigania haki na kupigania ukombozi wa mataifa mengine ya Afrika. ACT Wazalendo kama chama kinachotaka kuchukua dhamana ya kuongoza nchi hii iliangazia pia mwenendo wa mambo mwaka 2024 katika mataifa mengine, hasa yale ambayo yana uhusiano wa karibu sana kwa maana geopolitics na nchi yetu. Na hapa tutazungumzia kwa uchache hali ya kisiasa nchini Msumbiji ambayo si shwari, hasa baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 15, 2024 ambayo yalikataliwa na upinzani, Huku yakishutumiwa kwa udanganyifu. Hali hii inatia wasiwasi mkubwa kutokana na vifo vya mamia ya raia wasiokuwa na hatia waliopoteza maisha katika maandamano dhidi ya matokeo haya, pamoja na mauaji ya viongozi wa kisiasa, ikiwa ni pamoja na mkuu wa shirika la upelelezi la taifa. Kama majirani, tunashirikiana tangu historia ya mapambano ya ukombozi wa Tanzania na Msumbiji. Ni jambo lisilokubalika na dhambi kubwa kwa kutochukua hatua, wakati Msumbiji, taifa ambalo linapakana nasi kwa mpaka wa kilomita 850. Ule mpaka ambao unatenganisha sisi na Msumbiji ni uwanda wa kilomita 850 tunapakana nao. Kwa kile kinachotokea Msumbiji kina athari ya moja kwa moja katika nchi yetu. Hali ya kutokuwepo kwa utulivu nchini Msumbiji inaathiri moja kwa moja Tanzania, hasa katika mikoa ya kusini ambayo tayari imeathiriwa na ugaidi kutoka jimbo la Cabo Delgado huko Msumbiji. Machafuko zaidi yanaweza kusababisha kuongezeka kwa wakimbizi na hatari ya usalama kwa jamii za Mtwara, Lindi na Ruvuma. Tulitoa wito kwa serikali ya Tanzania kuhakikisha usalama wa mipaka kwa kuzuia kuenea kwa vurugu na biashara haramu ya silaha na kuweka usalama wa mikoa ya kusini ya Tanzania. Aidha, tulitoa rai kuhakikisha raia wa Tanzania wanaoishi katika miji mikuu na miji mingine ya Msumbiji wawe wanalindwa. Tunaendelea kuihimiza serikali ya Tanzania kuchukua hatua ya kuongoza mazungumzo ya kina na ya wazi kwa kushirikisha wadau wote wa Msumbiji na kuhamasisha chama cha Frelimo kushiriki kwa lengo la kujenga. Lakini mwisho, tunaitaka pia Tanzania ijifunze kutoka kile kinachotokea kule Msumbiji. Frelimo kama ilivyo CCM ya Tanzania imeongoza kwa muda mrefu Msumbiji, inajaribu kujiaminisha kwamba wenyewe ndio wana haki ya kuongoza serikali ya Msumbiji kuliko watu wengine bila kujali matendo yao kwa wananchi wa Msumbiji. Leo Msumbiji haikaliki, inarudi leo viongozi wake wanakimbia. Mkurugenzi wa shirika la upelelezi Msumbiji ameuawa. Kuna unstable. Na Tanzania imekumbwa na matukio haya, Watanzania wameshuhudia haya Msumbiji, Watanzania wameshuhudia haya Kenya. Ni muhimu sana kwa taifa letu kushiriki kwenye jitihada za kuhakikisha kwamba amani inapatikana kwa jirani zetu ili kujilinda, lakini pili kujifunza kwamba hali inapokwenda hivi kwa kuminya demokrasia, maana yake ni kwamba Watanzania hawatakuwa wajinga. Iwe wao walishiriki kwenye ukombozi wa mataifa haya. Watu wa kusini walishiriki ukombozi wa kupigania Msumbiji kwa miaka 15 baada ya taifa letu kuwa huru, wakitraini askari wa Frelimo kwenda kupigana na Mreno kule Msumbiji. Leo ni kujidanganya kusema kwamba Watanzania watashuhudia raia wenzao wa Msumbiji wakipigania haki zao, lakini raia wa Tanzania watageuka kuwa ni mbuzi wa kafara, wakishuhudia ndugu zao wanauawa, wakishuhudia haki zao za kuchagua viongozi zinaporwa na wasiwe na chochote cha kufanya. Ni wakati wa kujifunza na kujua kwamba mwelekeo wa raia wote Afrika umeona kwamba vyama hivi ambavyo vilipigania uhuru vimefika mahala vimeloa damu na vimelewa na dhana ya madaraka na mamlaka kuwa ni yale mamlaka sawa sawa na wakoloni ambao wao walichukua serikali kutoka kwao. Watanzania na nchi wengi wa Afrika wanataka kuona mabadiliko, na mabadiliko haya yasipopatikana kwa njia ya kidemokrasia yenye utulivu, yatakuja kupatikana kwa njia ya demokrasia yenye fujo, na hatutaki tufike huko.